Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Aha.
Huyu kaka anasema huyu mzungu alikaa naye karibu hapo ni bosi wake.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Aha, ni bosi wake.
Yes, madam anatoka Zanzibar.
Ndio.
Huyu kaka anasema yeye alikuwa anaomba kwa muda mrefu apate mfadhili atakayeweza kumsaidia kwenye mambo yake.
Ndio.
Na huyu mzungu akampigia simu akamwambia, nahitaji kufungua kampuni, wewe uwe manager na mimi niwe director.
Haya ya.
Na kampuni imefunguliwa ndani ya muda mchache sana.
Tayari ulifuatilia maombi.
Tayari imefunguliwa.
Yaani mtume, mimi ni mtu ambaye kiukweli nakufuatilia sana.
Amen.
Yaani mimi na familia yangu na ushuhuda mwingi mwingi mwingi, lakini nakwambia hichi kilichotokea sasa hivi hata mimi mwenyewe sielewi.
Hata mwenyewe uelewi.
Alafu napokuambia sio kwamba ni project ya hela ndogo, yani ni project ya zaidi ya milioni 200 na.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa na bosi wako. Njoo na bosi wako, usimwache sasa.
Apostle, kuna kitu kingine hapa.
Njoo hapa. Aha.
Huyu dada hapa anasema yeye kwenye biashara yake kwa siku alikuwa anauza shilingi 6,000 tu, 6,000 tu kwa siku.
Hapa. 6,000 tu. Aha.
Lakini baada ya kufuatilia operation Komboa Familia wiki hii, kwenye biashara yake walikufa nge, mende pamoja na tandu. Baada ya hapo, siku iliyofuata ameuza shilingi 30,000.
Pigia Yesu makofi. Pokea baraka, nuru yenu ikang'ae. I bless you in Jesus name. Amen. Muwe na amani. God bless you. Amen.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Huyu dada anasema mama yao kwa miaka 26 amekuwa nchini Marekani.
Njoo hapa. Mama yao.
Mama yao.
Aha.
Na walitamani sana mama yao arudi, lakini ilikuwa inakuwa ngumu.
Ndio.
Baada ya kujiunganisha na maombi ya Inuka Uangaze, mama yao amerudi na leo ni Jumapili ya kwanza wanaabudu naye hapa kanisani.
Yuko wapi? Mwambie mama, njoo mama. Mama mpendwa. Eh?
Na tayari ni Mmarekani.
Tayari ni Marekani.
Ndiyo mtume.
Aya, aya, njoo. Come, come, God bless you. Miaka mingapi?
26.
26. Alikuwa anatamani kurudi, arudi.
Nasalimia naondoka.
Sasa hivi ndio mara ya kwanza kuingia hapa ibadani.
Mara ya alikuja ukamwekea mkono mwaka 2022.
Amen.
Okay. Ay, sana sana. Yeah.
Nyumba kubwa na ina wapangaji.
Riki, ile nyumba nimeweza kumalizia, nimepata mtu tu akanisponsor, nikamaliza, nimeweza kuleta container langu sasa hivi liko bandarini.
Amen.
Basi Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Utukufu kwa Mungu, naenda ukastawi zaidi. In Jesus name. Amen.
Kaka hapa anasema tenda zake zilifunga kwa muda mrefu mtume.
Tenda.
Ndiyo mtume.
Aha.
Kupitia operation Vamia Kambi za Adui, baba tenda zimefunguka. Hapa tunavyoongea ana tenda ya milioni 200 mtume.
Hapa tunapoongea.
Ndiyo mtume, ana tenda ya kutengeneza mabwawa ya samaki mtume.
Aha.
Hapa tunavyoongea ana tenda ya kuleta mizigo kutoka China.
Hapa tunapoongea.
Ndiyo mtume, hapa tunavyoongea baba amezidiwa na tenda kupita kawaida.
Ndio. Haya, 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 njoo. Nani mtenda miujiza? Pokea, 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 pokea. Hiyo operation iendelee.